I am promising you, you'll never find me here. I am leaving. Mimi naenda. Naenda.
Na kama jamaa amekubali ni sawa.
Na mkikuja next time nipate hapa, naomba mniue.
Atoke kabisa. Sasa wewe ndio unafunganga mlango, sasa mimi ndio naifunga.
Toka uende. Kuja basi umfungie mlango akitoka. Atoka aende kabisa. Kuja umfungie mlango kabisa aende.
Enda enda.
Hello, mambo vipi? Yaani mimi sasa hivi sina maneno mengi by the way, sina hata introduction. Daktari, unasema kazi ni kunyoosha kunyoosha.
Lazima watu wanyoke.
Baridi inanipiga ajabu.
Na mimi nikisha promise kufanya kitu lazima nikifanye. Sinanga gear reverse mimi. Gear reverse ndio kwangu inakuwa ngumu kidogo.
Aki, piga shughuli, piga shughuli huyu jamaa bwana, nyumba irudi. Piga shughuli uwezavyo daktari, hii nyumba irudi daktari.
Na nafikiri kwamba hiyo ndio shughuli nimebakisha ya maana sana.
Kabisa. Kabisa daktari.
Hiyo ndio shughuli imebaki na ndio niko kwa process hii. Kwa hivyo hata sikupatia wasiwasi. Ndio maana niko hapa. Sasa sijui kuliko kupoteza muda mwingi, sijui kama tunaweza songa ndani.
Ah, wow. Mimi nikisikia kusonga ndani furaha yangu inaniita na nikiwa na daktari yani najihisi mtamu, najihisi mtamu. Daktari unaweza tutanguliza jamani, tusiwe tuna
Njoni, njoni.
Mtu ameboroka bwana, aturukie bure. Lazima daktari uanze bwana, unajua akakurukia unaelewa vile utafanya.
unaelewa vile atafanya mambo yake, sio? It's very interesting. It's very interesting by the way. It's very interesting. It's very interesting mzee daktari.
Nafikiri kijana ni kama yuko juu.
Okay. So kijana yuko juu kabisa, juu kidedea, juu kidedea.
Yuko huko juu kileleni. Wacha tuende tumwangalie tuone
Mambo inaendelea. Mambo ni yelele.
ama
Daktari, unajua mambo yelele yelele ni nini?
mambo yale, hiyo ni mambo ya vijana jamani. Sasa najua. Sasa mimi najua ukianza kuniuliza mambo na mayelele hapo,
Nakosa heshima.
nakosa heshima kidogo pale.
Pole jamani daktari, samahani kwa hilo.
Ongea mambo ya kiutu uzima, mambo ya kizee, kizee, kizee kidogo.
Sawa mzee. Pole, pole daktari. Sasa tuonyeshe mahali alipo.
Sasa sana sana nikitaka kukamilisha kazi kuna vitu mimi huwanga nazipanga kwanza, alafu naweza kuweka kila kitu sawa.
Okay.
Jambo lingine, Rashid,
Yes.
una plan kwenda kurudi kazi lini?
Yes.
Una plan kurudi kazi lini?
Oh, mi na plani kutoka hivi nikimaliza hii shughuli ya kupata hii shughuli ya nyumba ikipatikana na hizo vitu ndogo ndogo zikipatikana, ndio hivyo mi nikisha make sure kila kitu yangu iko fresh, ndio mi naondoka naenda Marekani juu lazima, lakini ni tuku kama najua kila kitu iko sawa.
Sasa kwa hivyo naomba mkoja kuja nionyeshe kitu kwanza kidogo.
Yes.
Kuja nionyeshe kitu hapa. Alafu sasa ndio nianze ku
Okay. Mlango umekuwa mgumu. Mgumu kabisa daktari. Tunakuelewa. Tunakuelewa.
nafikiri kijana yenu ndio huyo hapa.
Kazi inaendelea. Kazi iko fresh.
Jikune vizuri.
Ajikune kabisa. We don't care.
Jikune.
We don't care.
Hata yenye unajikunya ni kidogo, jikune.
We don't care.
Lakini one huyu mjamaa. Yaani mjamaa anakuja sasa, anakuja kulalia bedi yangu kwangu kwenye nilinunua. Sasa ona vitu zenye zinamfanya sasa.
Kazi ni kujikuna tu.
Sasa kazi ni kujikuna tu. Sasa hii ni kazi gani? Utajikuna bro, utajikuna mpaka ngozi itoke. Huyu ajikune mpaka ngozi itoke. Huyu daktari usijaribu kumsamehe huyu. Hata ngozi itoke itoke huyu.
Wakati ya mwisho ambapo nilikuwa hapa nikiacha kama bado anatoa ile sauti ya ng'ombe, niliwaambia kwamba kuna sehemu nakimbia, na leo nikasema acha nirudi nione kama bado yuko ready kubadilika ama bado ako na kiburi ile ile. Na kwa sababu bado yuko na kiburi, leo bado sitamfanyia kitu chochote. Nitamwacha hivyo hivyo, aendelee kushika adabu kidogo.
Anajikuna vizuri daktari. Anajikuna mpaka na enjoy.
Ndio kazi yangu hiyo.
Okay.
Unajua ni vitu ya mtu anacheza nazo. Unajua vitu ya Rashid ni vitu ambaye amehustle kwa usiku na mchana.
Nimehustle sana, nimehustle sana. Huyu mjamaa anipei amani, anipei peace, kila kitu nimepata imebakia tu nyumba yangu, lakini lazima nifightie nyumba irudi bwana.
Na mali kila kitu cha kwako, nilikwambia kwamba kila kitu chochote ambacho kinaitwa cha kwako lazima kiweze kurudi, ndio mimi nimalizane na wewe kazi yako.
Daktari. Sawa daktari.
Hata sikupatia wasiwasi. Kwa hivyo sijui mnapanga vipi, sababu nataka nilee kushika adabu pole pole mpaka ile siku mwenye atasema basi amefika kileleni, basi mimi ndamwachilia. Na sikumwachilia tu. Wakati mimi nda make sure hii nyumba imesarenda kwa mikono ya Rashid, basi
Cameraman anaweza mulika hapa sana sana.
mimi wakati ndaona nyumba ya Rashid imerudi kwa mikono yake, basi ndio mimi kazi yangu na mimi kijana kwa tumemalizana.
Ndashukuru sana, ndashukuru.
Yaani unataka umfanye atoke kwa hii nyumba kabisa daktari.
Hii ndio maana niko hapa. Hii nyumba si ya kwake, unajua ingekuwa ya kwake hata singekuwa na wasiwasi. Lakini as long as ni property ya mtu na ameiasulia kwa muda mrefu mpaka yakuza. Unajua Nairobi kupata nyumba kama hii si mchezo. Nafikiri kwamba hilo mnalielewa. Nairobi kupata nyumba kama hii ni mtu amejinyima usiku na mchana ili aweze kupata nyumba kama hii.
Yaani hata mimi amenipiga headache sana hata huyu kijana, huyu mjamaa
So daktari mimi na feel like kama ungekuwa umemtengeneza ama Rashid unasemaje? Amtengeneze tuone kama atakubali kutoka kwa hii nyumba ama yeye ana mpango gani, sio?
amtengeneze mpaka akuja atoke kwa hii nyumba, juu hii nyumba si yake. Huyu mjamaa nyumba si yake. Ingekuwa ni yake angekuwa anajikuna hivi.
Sasa nataka nifanye jambo moja, nataka nimweke sawa kidogo, alafu muongee muelewane. Kama mtaelewana bado, mimi nimrudishe katika hali yake vile yako hivyo.
Anajikuna vizuri mpaka na enjoy jamani. Okay, sina roho ya ubinadamu lakini kuna vitu ambavyo mtu anafanya pia mpaka inafika level ambayo unahisi kuwa hapana, amezidi. Sio Rashid.
Ah, ni hivyo huyu ajikune hata atoe ngozi.
Ajikuna mpaka matako, sio?
Mataka anajikuna, lazima ajikune, atakosa kujikuna mataka aje. Huyu mjamani mjamaa mwingine mpuzi sana.
Sasa mimi sitaki kumuuliza chochote Rashid. Zungumza naye.
Kevo. Kevo.
Kueleze.
Unakubali kutoka kwa nyumba yangu ama ukubali kutoka kwa nyumba yangu?
Nitakubali kutoka.
Na utoke. Si usikubali saa hii na ulete ile kiburi yako.
Nitatoka.
Utatoka umekubali?
Nimekubali, mimi natoka na kuachia. Mimi naenda. Naenda saa hii. Saa hii naenda saa hii, saa hii. Sikai hapa tena. Naenda.
Huyu mjamaa ananisumbuanga sana, acha nikwambie Lamo. Unaona sasa hivi yeye amekubali na mdomo wake.
Sitakusumbua tena Rashid. Sitakusumbua tena. Nime realize makosa yangu and I'm ready to quit. I am leaving right now. Sitakusumbua tena. Hii nyumba nakuachia na sitairudi hapa tena. Mkinipa.
Wacha aongee hivyo, alafu tena baada akisharudishwa vizuri utamuona kwa hii nyumba. Nilikwambia utatoka kwa hii nyumba hata kama utembee na mguu.
I am promising you. You'll never find me here. I am leaving. Mimi naenda. Naenda. Na mkikuja next time mnipate hapa, naomba mniue.
Lamo, kama mjamaa amekubali ni sawa.
Mimi nimeenda na sitairudi hapa tena.
So, daktari unasemaje? So tumwache aende?
Kama mmekubali kuenda, hamna tatizo. Sasa mimi ndache muelewane. Sababu labda kuna vitu zake hapa na pale anahitaji kuchukua, sababu asiende na kitu ambacho si cha kwake.
A make sure amekusanya kitu chake chote atoke kwa hii nyumba. Juu hii nyumba si yake. Kama unajua kuna kitu yake baba iko hapa, u make sure umechukua na umeenda. Juu hii hapa si kwako.
Sasa mimi ndaacha kwanza spot chukua kile kitu cha kwake ambacho unajua ni cha kwake, hiyo ambayo anabeba si ya kwake, mkataza yache pale. Alafu vile wanga tunazungumza ndio tutazungumza tu. Mimi sioni kama kuna tatizo pale.
Nitakucontact, nitakupigia simu daktari.
Pigia simu mara mara nipigia simu.
Wakati siko busy sana bado nitakuja mimi naifanya kitu nitwanga follow up nijue unaendelea vipi.
Ni sawa daktari.
Mambo yako yako samba kwenye mstari au bado.
Ni sawa daktari.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba kazi yangu nimemaliza.
Ni sawa, nimeshukuru daktari. Huyu mtu achukue vitu zake na aondoke kabisa kwa hii nyumba.
So kuna kitu chako hapa ama unataka kuenda vile ulivyo?
Mimi sitaki, hakuna kitu yangu yoyote iko hapa. Mimi naenda. Nimeamua kuenda.
Haya, amka. Hatutaki kutupotezea muda wetu hapa bure. Toka.
Unaona hata amechafua kitanda. Huyu aogangi hata.
Kitanda kiko sawa, ni daktari alikuwa amerusha rusha zile.
Mimi nimekubali kuenda na ameanza matusi tena.
Uende
Bro, sasa unajua wewe ni vizuri uende tu. Kiroho safi tu uende. Tusisumbuane. So wewe umeishia bro. Tafadhali tumsindikize mpaka kule chini.
tumzindikishe. Huyu anaweza hata bakia, anaweza baki kwa hii nyumba.
Tumsindikize atoke kabisa.
Huyu
Tumsindikize atoke aende kabisa, akishatoka.
ni mtu mwingine mwenye akili yake haifanyagi, sijui anatumianga nini kwa akili yake hii.
Alikuwa anajifanya ndio bazenga dadi.
Na ati ndio dadi ati bazenga. Ati mjaluo aweza katishwa. Umetishika ama hujatishika? Wewe
Usiongee vibaya bro.
nilikwambia utatoka.
Mimi nimekubali naenda. Sasa mbona kwa nini ongea vibaya? Na nimekubali.
Sasa toka.
Bro toka bro.
Si
Sasa mimi ndio sasa
Hapa hakuna kitu tunatueleza. Hakuna kitu tunatuelezea.
alikuwa anataka nimwachie nyumba yake na nimemwachia. Sasa nini tena?
Toka uende bro. Hakuna kitu tunatuelezea. Umekuwa na kiburi for long. Hatuwezi kubembeleza bro.
atoke kabisa. Sasa wewe ndio unafunganga mlango, sasa mimi ndio naifunga.
Toka uende. Kuja basi umfungie mlango akitoka. Atoka aende kabisa. Kuja umfungie mlango kabisa aende kabisa.
Enda enda.
Kuja mfungie aende kabisa, kasia ya mtu. Kasia ya mtu.
Takataka hii.
Eh?
Kwenda. Ona vile hata enda uvalie hizo nguo hata huko nje ya gate huko.
Anafikiri hapa ni kwake.
Unafikiri hapa ni kwako?
Kasia sana wewe. Yaani anajifanya bazenga. Alilililili. Mambo ni yelele, mambo ni yelele, mambo ni yelele. Mambo ni yelele. Hapa yani Rashid una feel aje?
I mean niko fresh bro.
Mambo ni yelele.
Mambo ni yele bana.
Yani by the way, we've been fighting for this for long. Yani we've been fighting for this for so long because yani watu wanafanya mambo ambayo wanafikiri yani ni mambo ambayo si ni fresh kwa upande wao. Lakini for us we do such a nice work. Na mbona ufurahi kaka?
Nimefurahi bro. Sasa yani najaribu kutafakari vile ameenda yani. Najaribu yani natafakari. Huyu mjamaa, hii nyumba ameikatalia for quite long time. Sasa hii kama ameshatoka hivi ameshatoka.
Yani sasa umesema uende ndio mfungia mlango.
Nakwambia nitamfungia mlango na hakuna na hiyo gate nitafunga, hata ingia hapa, hata ingia, hata access wapi?
Anamfungia mlango.
Huyu mjamaa achana naye bana. Eh? Sasa nikakubali huyu.
Anyway, nasikia unapigiwa simu round hii sasa wewe ndo unapigiwa simu mtaa huu. Naona unapigiwa simu kabisa. Mambo ni yelele. Hebu tuone nani anapiga simu. Nani huyo anapiga simu? Anapiga simu ya nini? Cameraman, kuja. Hello.
Hello Lamonike.
Yes brother.
Akisi, naomba mnipe hata hiyo TV niende nayo tafadhali.
Mulika hapa cameraman. Songa nyuma kidogo na kuona hapa kwa kamera. Songa nyuma kidogo. Unasemaje?
Sasa na nilikuwa nakuuliza hata fare sina bana, si unipe hata kama ni thao nifikishe hapo.
Wewe tembea mguu.
Bro, tembea mguu bro.
Tembea mguu.
Sasa hatukubembelezi my guy.
Na uchunge ni weather mvua.
Umesikia? Toka hapo bro, acha kutuchekea chekea hapo. Toka kabisa, enda kwako uliko unakohitajika kwenda.
Sawa sawa basi.
Tembea mguu.
Bro, toka hapa bro, toka hapa kabisa.
Nilikwambia utatoka hapo kama unatembea mguu.
Hata 500 mwezi ni pesa.
Wacha 500.
Hata 50 hamna.
Hata pesa ya sigara.
Hata pesa ya sigara hamna.
Hamuna huruma jameni.
Maana wewe huruma umekuwa nao ukiwa kwa hii nyumba ukitusumbua, kwenda kabisa.
Wewe ulikuwa na huruma.
Umekuwa na huruma gani? Muulize tena.
Bwana, kati hiyo simu bwana, acha aende huko bwana.
Wacha kwende. Bro, hii nyumba yako ni executive bro.
Huyu mjamaa amenihangaisha hapa juu na chini nyumba, mimi nime struggle nimejenga. Hebu angalia tu ili jengo. Nime struggle usiku na mchana najenga hizi maneno alafu anakuja kuniletea shida zake hapa.
Very nice. Imagine.
Anakwamilia kwa nyumba analala atakao starehe atamelala.
That's I make sense. Ama ni aje?
At long last sasa ameshaenda na nikaweka sana nikakunywa bro.
Mambo ni yelele. Na sasa nalala kibos. Yaani kibos.
Tumemaliza hiyo shughuli. Tumemaliza shughuli bro.
Kibos. Mambo ni kibos. Anyway, sasa hello. Sasa unaweza kati kaka hapo, nadhani imetosha. Sasa acha mimi nitulie tulie. Naweza nisaidia remote pale niweke vyombo. Bye. Till next time.